Wewe Yombo, huyo mgeni nani? Mbona haunijibu?
Huyu mgeni anatokea katika kampuni ya kusambaza bintu minugo msambazo madawa.
Yombo ze tajiri, huyo ni nani?
Hivi umesema dawa ya kufunga bakuli lako ni shilingi ngapi?
Hiyo ndo dawa gani? Yombo, mbona mimi sielewi? Ehe, we dada, ulikuwa unahitaji nini? Oh, kwa majina naitwa Rosemary Mwinuko Msambazo. Nimetoka katika kampuni ya kusambaza na kutangaza bidhaa na huyu tajiri hapa.
Shwe wewe. Tajiri gani? Tajiri. Nina roho ya goldi. Hivyo si umeshakubaliana? Jamani, hebu baby, hebu nenda ndani kajiandae. Huyu muuza madawa hana mambo ya muhimu sana.
Haya, usichelewe.
Aya, sawa.
Hivyo Yesu umesema unakaa peke yako, kumbe unakaa na mtu ndani. Mungu amekuumbua. Sijui wanaume jamani mkoje. Wewe umesema unakaa ndani peke yako.
Wewe ungeambiwa ukweli ungekubali.
Nani kakwambia hata kuchanganywa fataki mkubwa wewe?
Eti fataki mkubwa mshenzi kabisa. We mwanamke unaamka asubuhi unajua unaanzia wapi unaenda kumalizia wapi? We mwanamke mzulaji. We mwanamke mwanariadha. Umekaa hapo kutembea muone kama umekaa kigoda. Hivi kwa wewe kuweza eti wewe ungekuwa mimi ndo wewe ungechukua ukaniweka ndani. Yaani mimi ningekuwa ndo wewe ungeniweka mimi ndani na hizo pua nimalizie hewa. Hebu nenda bwana.
Kwa taarifa yako utakufa na ukimwi.
Na wewe utafia barabarani.
Bora mimi nitafia kazini utakufa umekonda.
Huyu mbwa anipa matusi ya ukweli. Ndio maana umeexpire. Hebu nenda bwana.
Jamani Yombo, kelele nini nje? Njoo basi.
Nakuja my love.
Shogangu tunachelewa. Subiri tu kidogo udugu wangu, nampa maagizo tunaondoka.
Ehe baby, niambie.
Oh, sasa mimi naondoka na haraka. Sasa kuna mfanyakazi anatokea kijijini anakuja hapa, ishamuelekeza kila kitu anapajua hapa. Akifika muonyeshe chumba cha wageni ndio chumba chake atakaa. Mimi nikirudi nitamuonyesha kazi za haraka haraka, vitu ambavyo anatakiwa kufanya, lakini vingine vya karibu karibu kama ikuuliza muelekeze. Mimi nitarudi baadaye nitamuelekeza vingine.
Yaani Mungu wa ajabu sana, nafunga mlango mmoja unafunguka mwingine. Aya baby, sawa, kazi njema. Nakuja. Shikamo. Marhaba, ujambo? Nikusaidie nini mama, maji au nini wataka nikusaidie?
Mimi ni mgeni wa hapa ndani, mimi ni mgeni wa Lili, mimi ndo mfanyakazi wa hapa ndani. Kwa hiyo naomba niingie ndani.
Hebu kuwa serious wewe, tunaongea kabisa na vina. Hebu naomba niingie ndani, naomba niingie ndani kama shida ya ndani, siuende makaburini huko. Hebu niambie, kuwa mkweli basi. Wewe ndo mfanyakazi wa hapa ndani?
Ndio.
Mbona mzee, sema sawa, wazee ndo wajua kulea.
Yaani shoga yangu kimenikereketa na kwambia bwana tu nikwambia nadhani tu kuumia roho. Una maana gani Viki, mbona wasiwasi? Shoga yangu ni kuhusu mwanaume wa asubuhi. Jamani bado tunamuwazia, si muache, huyu ni mpuzi mmoja tu ameshaisha. Nataka nikwambie ni nani. Yaani kumbe unamjua na unamficha. Hebu niambie ni nani tukamwamshie dude. Ni bwana wako Yombo. What? Nini wewe? Unasemaje Viki? Ni Yombo ndo kanitongoza asubuhi. Hapana jamani, hapana hapana. Yombo hawezi kufanya hivi. Viki, kaanzaje kwanza? Hivyo ama inayosema ni ya ukweli? Ndiyo shoga yangu, nakwambia ukweli. Viki, shuka, chukua pikipiki, tangulia ofisini, mimi narudi nyumbani kwanza, nitakukuta. Una maana gani kusema wazee wanalea?
Kwa wewe unavyoona mimi na matunzo.
Hebu kwanza mwanangu ruhusu niingie ndani, nimechoka.
Nani mwanako wewe? Kwanza usinizeeshe. Hebu usinifanye mimi mwanao, usinidogoshe hivyo. Hebu niambie kwanza. Kwanza hapa inabidi tuunganishe undugu, nizae mimi na wewe. Tunabaki wawili, tena hivi tutakuwa tunabaki wawili ndani. Uone itakuwa ni amani na furaha.
Wewe hebu jiheshimu, mimi ni mzee na kuzaa kabisa.
We naye mzee ndo nini? Mzee ndo kwani hao wazee wana hisia za kudownload? Hebu twende ndani bwana, ya kufanyia massage za mgongo, umetoka kijini umechoka.
Nyo, naijua hiyo.
Unaijua, umeijuaje kama kijini haufanyagi au mambo mshenzi wewe? Sasa hebu tuachane naye kwanza, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Sitaki vyote.
Alafu wewe nena kushangaa, ujue mimi ni mtamu.
Na akifika Lili namwambia.
Hebu tangulia ndani bwana, mpaka Lili aje atakutosha ushakuwa na mimba ya miezi miwili. Hebu ingia ndani bwana.
Tena afadhali nimeukuta hapo hapo nje. We Yombo, Leo patachimbika.
Jamani, kwa leo siku hii Mungu umeniandikia nini?